Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Janga la ugonjwa wa korona mwaka 2020 limeathiri kwa kiasi kikubwa vijana na wanawake ambao wamejiajiri na wanategemea kipato chao kupitia sekta za utalii visiwani Zanzibar. Katika kuwainua wajasiriamali wadogo ambao waliathirika na COVID-19 mwaka 2020, uongozi wa hoteli ya Park Hyatt na Beach House Zanzibar wameshirikiana katika kuwasaidia baadhi ya wajasiriamali kuwapatia nyenzo za kuinua biashara zao ili waweze kupata soko la uhakika. Akizungumza na waandishi wa habari, meneja hoteli wa Beach House Afshan Vijrai amesema kutokana na athari ya COVID-19 sekta nyingi zimeanguka kiuchumi, hivyo wamejitolea kuwasaidia wanawake hao ili waweze kujitegemea na kupambana na umaskini.
We have started this initiative with Hyatt International as the initiative for this year is helping local businesses grow and helping to promote them because of the pandemic that happened. So we'll be doing this initiative every month. And as you can see from the artisan market that you just saw when you entered, we're helping local businesses grow. And this is why we are collaborating with them, as well as having a dinner in collaboration with the other NGOs, so we can raise funds and give half of what we have gained to the NGOs. Going to our chosen NGO, which is Barefoot College. And this is going towards the Solar Mamas. So the Solar Mamas, they're taught how to make solar panels. So we will be giving them this money in order to buy solar panels so they can go back to the villages to teach other women how to make solar panels so they can fill the whole village with solar panels. The purpose of this initiative is to help little small businesses grow. So this is our purpose, so we can give them a platform as Beach House to grow.
Nao wajasiriamali hao walikuwa na haya ya kueleza.
Nimejikusanya mimi na wanawake wenzangu tunafanya hii kazi. Hii tunashona foronya na mashuka tunafanya. Changamoto zetu sisi wateja wetu wakubwa ni wageni kutoka nje, lakini tangu imeanza corona mwaka jana hamna wageni. Kwa hiyo maana hatufanyi biashara, ila tunakaa tu kwa tusiharibike kazi zetu ili tunakaa tunafanya kazi zetu, hatuwezi kukaa bila kufanya kazi za mikono. Kwa hiyo nimejiajiri mimi na wanawake wenzangu ndo tunafanya hizi kazi.
Changamoto zinazojitokeza saa nyingine inakuwa material nakuwa sipati kwa wakati, kwa sababu kama hizi haya material hayapo hapa nini, hayapo hapa Tanzania, watu wanaleta nje ya nchi. Kwa hiyo kuna muda mwingine naweza nikapata kama oda kutengeneza vitu, kwa hiyo nakuwa nashindwa na maduka ya material baadhi ya kama hizi canvas ni maduka machache sana. Kwa hiyo saa nyingine nakuwa napata oda nashindwa kufanya kazi, kwa sababu saa nyingine hayo maduka ninokwenda nakuta material bado. Hiyo nawaomba wanawake wenzangu mujiajiri, mutumie akili ya hali ya juu, kwa sababu kuna watu wanasema mimi sina kazi. Mimi naamini hakuna mtu aso kazi kama ameumbwa na akili na viungo vyake viko sawa sawa. Kwa hiyo siamini kama mtu nini, kwa sababu unajua watu wengi wamejijenga katika hii jamii yetu. Akishakusoma, akishakesha nini chuo, anataka ajiriwe na serikali. Lakini serikali watajiri wangapi? Na sisi tuko wengi. Kwa hiyo nawaomba watu wajifunze sanaa za mikono ili wapate kujiajiri, ili tupate serikali kuipatia kodi na tujikimu katika maisha yetu.
Tu wala hatuigi. Sisi tunafanya wenyewe pamoja na grupu la wanawake ambao tunashirikiana nao. Sisi tunafanya kazi na grupu la wanawake ili kuwezeshana kukua kiuchumi katika jamii yetu. Tunajua siku zote wanawake ni wanawekwa mama nyumbani, ila sisi tunafanya nao kazi ili kujiinua kiuchumi.
Ziana Muhammad, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, Usisahau kusubscribe na kushare. Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.